Kama ambavyo siku zote sisi kazi yetu ni kukujuza na kukupasha zile taarifa ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Kubwa zaidi, hakikisha unakumbuka kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujawa miongoni mwa watu ambao wanapata ile notification ya pale ambapo tunakujuza taarifa mbalimbali zile ambazo zinajiri. Kubwa zaidi pia hakikisha unatutembelea kwenye tovuti yetu www.uhondomedia.com, na huko pia tunapatikana kwa uzuri kabisa. Basi fanya hivyo ili tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Ninayo update hii ambayo inamuhusu mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo ambaye ameweka screenshot ya posti ambayo ameiposti mpinzani wake kisiasa kwa maana ya Godbless Lema wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa mikutano ya vyama vya siasa imeweza kuruhusiwa na moja kati ya mikoa ama majimbo ambayo yanatarajiwa kuwa na bato kubwa ya kiuongozi ni jimbo hili la Arusha mjini ambalo hapo awali lilikuwa linashikiliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya Godbless Lema. Hivi sasa liko chini ya Chama cha Mapinduzi CCM likiongozwa na Mrisho Gambo ambaye amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kupitia Instagram yake Mrisho Gambo ameweka screenshot hiyo ya Godbless Lema ambayo inasema: nimepata taarifa kutoka Arusha kuwa wanafunzi Unga Limited wanakaa chini kwa sababu ya kukosa madawati. Nimesikitishwa na taarifa hii. Ninatoa amri kwa uongozi wa halmashauri ya jiji Arusha ushughulike na hali hii kabla sijafika Arusha mapema hivi karibuni. Kumbuka yuko nje Godbless Lema ambaye alitimka tangu mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu kuweza kufanyika na akaweza kukimbia, na hawa ni miongoni mwa wale ambao huenda wakarejea, ikiwemo yeye Tundu Lissu, Wanje pia wanataja kuweza kurejea hapa nchini Tanzania. Sasa Mrisho Gambo baada ya kuchukua posti hiyo akaandika caption kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa ukirudi Arusha mjini unaweza kupotea. Utakuta Rais Samia amejenga shule mpya ya sekondari kata ya Unga Limited. Utakuta ametoa bilioni 2.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa shule za sekondari na bilioni 2 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa kwa shule za msingi. Tanzania ya Rais Samia, watoto wanatafutwa waende shule, wakati zamani walikuwa wanabaki nyumbani kutokana na upungufu wa madarasa. Kazi inaendelea na nyumbani kumenoga. Akamtagi Godbless Lema, akamtagi Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo nimekujuza kuhusiana na update hiyo kutokea jijini Arusha, Mrisho Gambo pamoja na Godbless Lema. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa update na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Chazi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kama ambavyo huwa tunafanya siku zote.